Yes, PMTV tayari tumefika ndani ya jiji la Arusha, jiji la kitalii. Ni jiji ambalo limezoeleka kuwa na watu wengi sana, lakini weekend hii inakuwa ni tofauti. Ile idadi inaweza ikaongezeka mara mbili zaidi, na hii ni kwa sababu wananchi kutoka pande mbalimbali za Tanzania wanatua hapa Arusha kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Tanzania, Ihefu wakiwa wanavaana na Dar es Salaam Young Africans. Na hapa ni katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta. Tukisema Sheikh Amri Abeid huwa tumalizii Kaluta, kwa hiyo wengine hudhani ni Karume. Hapana, hapa ni Sheikh Amri Abeid Kaluta, uwanja uliopewa jina la mwanasiasa maarufu wa zamani, lakini vile vile ana rekodi kubwa ya kuwa meya wa kwanza Mwafrika ndani ya jiji hili akiwa meya wa Arusha hapa hapa, na ndio maana kwa heshima yake uwanja huu ukapewa jina la Sheikh Amri Abeid Kaluta, ambaye yeye licha ya kuwa mwanasiasa lakini pia alikuwa ni mtu wa dini vile vile, lakini vile vile bila kusahau alikuwa ni mwanamashairi maarufu akipewa jina la Adili, jina la utani kutokana na uwezo wake wa kughani mashairi. Lakini vile vile pia Sheikh Amri Abeid Kaluta alikuwa anafahamika kama Simba wa Lumona, jina la kichifu ambalo asili yake linatokea huko nchini Kongo. Haya yote ni kutokana na umahiri aliyokuwa nao katika fani mbalimbali ambazo alikuwa nazo, kutoka uongozi huko kwenye siasa mpaka katika swala la kughani mashairi. Timu mbili zenye historia nzuri katika soka la Tanzania, hapa namaanisha Ihefu, lakini vile vile Dar es Salaam Young Africans wanaenda kukutana hapa kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wao mara ya mwisho kutoa hapa kwenye mchezo wa kombe la shirikisho walivaana na Coastal Union, mchezo wa fainali wa msimu wa mwaka 2021-22, ambapo Yanga aliibuka mshindi kwa mikwaju ya penalti mara baada ya dakika zote kumalizika kwa sare ya mabao 3-3, Abdullah Suleiman Sopu akifunga bao pekee, mabao yote matatu katika mchezo huo, akiwa ni mchezaji pekee alifunga mabao yote kwa upande wa Coastal Union. Kwa upande wa Ihefu, wao walifika katika uwanja huu pindi wanapohama makazi yao kutoka Mbarali na kuhamia Singida. Kile kipindi cha mpito walitua hapa na kukaa kwa takribani wiki mbili kwa ajili ya maandalizi wakiwa na kocha Mecky Maxime. Lakini pia unaambiwa ni moja kati ya timu zilizohusika katika kutengeneza uwanja huu uwe katika hali nzuri pale walipokuwa katika maandalizi ya uwanja huu. Uwanja huu hivi sasa uko tayari kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho, Ihefu dhidi ya Yanga. Maandalizi yanaendelea kukamilishwa katika namna hiyo, nyasi zimekatwa katika viwango na ubora unaostahiki mchezo kuweza kufanyika kwa uzuri kabisa. Lakini vile vile uwanja uko katika usafi wa hali ya juu, rangi zimepakwa kupamba majukwaa. Hii yote ni kuonyesha muonekano mzuri wa namna ambavyo Arusha imejipanga kwa ajili ya kuhodhi mchezo huu. Na hivi ndivyo mambo ambavyo yalivyo pia katika dressing rooms, maeneo ambayo timu zitatumia kwa ajili ya kubadilisha nguo zao, lakini vile vile kwa ajili ya kuongea mawili matatu pamoja na benchi la ufundi. Dressing rooms zinapendeza, zimepambwa kwa rangi ya Tanzania, rangi ya nchi ya amani. Na hapa ni Sheikh Amri Abeid Kaluta, uwanja uliopewa jina la moja ya viongozi wa siasa waliohakikisha amani inaendelea kuwa vyema katika jiji la Arusha. Kupitia PMTV utakuwa unaendelea kuhabarishwa yale yote ambayo yanaenda kutokea katika mchezo huu. Langu jina ni Petro Mzigu, utazidi kuwa nami, lakini vile vile nikukumbushe tu kupitia pmbet.co.tz ni sehemu sahihi kwako kuweza kuweka mkeka wako ili uweze kujishindia fedha, lakini si tu fedha, unapata nafasi ya kuingia katika promotion kubwa ya Super Royal Sports ambapo unaweza kujishindia gari aina ya Toyota IST. Lakini cha kufanya, ingia pmbet.co.tz. Mimi ni Petro Mzigu.